Basi, hebu tuanza na shughuli zenyewe zinazofanyika shambani. Na kumbuka, kila moja ni muhimu sana. Jambo la kwanza kabisa ni kupanda. Hii ndiyo hatua ya mwanzo. Unajua, pale unapochukua mbegu ndogo na kuzitia ardhini, zikisubiri kukua. Sasa, baada ya kupanda, mimea inahitaji nini? Maji, bila shaka. Na kazi hiyo inaitwa kumwagilia. Ni muhimu sana ili iweze kukua vizuri na kuwa na nguvu. Kung'oa magugu. Hii ni kazi muhimu sana. Fikiria magugu kama wadokozi wadogo wanaojaribu kuiba chakula na maji ya mimea yetu. Kwa hivyo, tunayahitaji kuyaondoa. Hey, na tusisahau wanyama. Shambani kuna wanyama wengi. Kulisha wanyama ni kuwapa chakula chao kila siku. Ng'ombe, mbuzi, kuku, wote wanahitaji kula ili wawe na afya njema na nguvu. Kila asubuhi na jioni kuna kazi maalum, kukamua. Hii ni shughuli ya kutoa maziwa matamu kutoka kwa ng'ombe. Na tunayapenda haya maziwa, sivyo? Ni mazuri sana kwa afya yetu. Na hatimaye, baada ya kazi yote hiyo ngumu, subra na jua, inakuja siku ya furaha, wakati wa kuvuna. Hapa sasa ndipo tunakusanya mazao yote yaliyoiva. Raha tupu. Okay, tumeshaona shughuli. Sasa, vipi kuhusu majengo ya shamba? Hebu tuende tukatembelee tuone kila jengo linafanya kazi gani. Jengo la kwanza ni zizi. Hili ni kama nyumba ya wanyama wakubwa kama ng'ombe na mbuzi. Hapa ndipo wanalala na kupumzika, hasa usiku au mvua ikinyesha. Alafu tuna banda la kuku. Hii nayo ni nyumba ya kuku. Wanakuwa salama hapa ndani, na hapa ndipo wanapotaga yale mayai matamu tunayokula. Sasa, baada ya kuvuna mazao yote yale, tunayapeleka wapi? Tunayahifadhi kwenye ghala au unaweza kuita bohari. Ni muhimu sana kuweka mahindi, maharage na mazao mengine hapa ili yasiharibike. Naam, na zile kazi zote shambani zinahitaji vifaa, sivyo? Jembe, panga, toroli, vyote hivi vinatunzwa kwenye kibanda cha zana. Ni kama chumba chao maalum cha kuviweka salama na tayari kwa matumizi. Mwisho tuna kizimba. Hili ni eneo lililozungushiwa uzio. Lengo lake kuu ni kuwaweka wanyama kama nguruwe au kondoo mahali pamoja ili wasipotee au kwenda mbali sana. Okay, tumeshajifunza maneno mengi sana. Sasa hebu tuone jinsi ya kuyatumia kwenye sentensi halisi. Uko tayari kufanya mazoezi kidogo? Twende! Tazama mfano huu. Mkulima anapanda mbegu. Unaona jinsi ilivyo rahisi? Neno letu la kupanda liko hapo. Na huu mwingine, mama anakamua ng'ombe. Tena, neno letu la kukamua linafanya kazi yake vizuri sana kwenye sentensi. Na hapa tunavuna mahindi. Hii inaonyesha ni jambo la kufanya pamoja na lina furaha kweli. Sasa sikiliza hii. Ng'ombe hulala zizini. Hapa tunatumia jina la jengo tulilojifunza. Lakini umegundua kitu kwenye neno zizini? Hebu tuangalie vizuri hilo neno. Basi, umeliona lile neno zizini? Hizo herufi mbili za mwisho, yani ni muhimu sana katika Kiswahili. Zinafanya kazi maalumu. Hebu nikuonyeshe. Kanuni yenyewe ni rahisi mno. Ukichukua jina la mahali kama vile zizi na ukaongeza ni mwishoni, inabadilika na kuwa zizini. Hii inamaanisha ndani ya zizi au kwenye zizi. Rahisi, eh? Na jambo zuri ni kwamba kanuni hii inafanya kazi kwa majengo mengine mengi. Kwa mfano, banda inakuwa bandani. Kibanda kinakuwa kibandani. Unaona ilivyo rahisi? Ni njia fupi na nzuri ya kusema ndani ya kitu. Kazi nzuri sana mpaka sasa. Okay, hebu tufanye marudio ya haraka haraka sasa. Tuone kama umekumbuka yote tuliyojifunza. Uko tayari? Twende. Taja haraka. Tuna kupanda, banda la kuku, kumwagilia na ghala. Vipi, umeyapata yote? Tunaendelea, usichoke. Hapa tuna kung'oa magugu, zizi, kuvuna, Na kibanda cha zana. Naam, unafanya vizuri sana. Na seti ya mwisho yataje? Kulisha wanyama, kukamua na kizimba. Hongera, umefanikiwa kukumbuka maneno yetu yote ya leo. Hongera sana sana, umejifunza vizuri sana leo. Sasa unajua shughuli muhimu za shamba na hata majengo yake kwa Kiswahili.